Jambo lililoliomba kwa Bwana limeshapokea majibu yake. Jambo lililoliomba kwa Bwana umeshapokea majibu yake. Kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I end this suffering by the power of the Holy Ghost. Bwana amekuona, amekukumbuka, amekutembelea ili kuponya. It is done in Jesus' mighty name. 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 In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. By the Spirit of God. By the Spirit of God it is done. It is done by the Spirit of God. Ninakanusha mabaya yote yaliyoandikwa hapa. Bwana analitenda neno lake. Your problem is going. Tatizo lako linaondoka. Linaondoka. Shida zako zinaondoka. Right now ninageuza katika ulimwengu wa roho. Miracles take place right now. Take place right now. Take place right now. By the power of the living God. By the power of the living God. By the power of the living God. In the mighty name of Jesus. You're free. Nitazame mimi. Weka hiyo kitu tumboni mwako. Nitazame, nitazame, weka hiyo tumboni. Yes, look at me. Kuanzia leo hautaona unayoyaonaga hayo mabaya unayoyaona, utaona utukufu wa Mungu, utaona Mungu akikutembelea, utaona malaika wa Mungu akikutembelea. Kuanzia utakuwa ukiota baraka za Mungu, ukiota matendo makuu ya Mungu, ukiwa na amani, mawazo yako yatakuwa ya amani, yatakuwa ni ya mambo ya Mungu kuanzia sasa. Jesus mighty. Neno kaanze na haitokufa yoyote. Hii ikawe ni mwanzo sasa, sawa? Huu uwe mwanzo wa mafanikio yako. Unaanza na Mungu. Kwa jina la Yesu. Roho zote chafu hazina nafasi tena. Hazina nafasi tena. Kwa jina la Yesu. Out right now. Touch right now. Touch right now. In the mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Sasa hivi unafanya biashara gani?
Eh,
Sasa wewe ndio unayefahamu kipato chako, si ndio?
ndio.
Mimi ninakiongeza mara 5 mpaka mara 7.
Ndio.
Utakuja kushuhudia hapa yale mambo Mungu anaenda kuyatenda. Kwa jina la Yesu Kristo, mipaka aliyokuwekea adui nimeiondoa, haipo tena. Ninakupa mipaka ya Bwana, ninakupa mipaka ya Bwana, ninaitanua hozi yako, ninaitanua fuko yako kwa jina la Yesu. It is done. Okay. Sawa. Akasema amekwisha kutendeka, mimi natia muhuri tu. Mimi ninatia muhuri tu. Ninatia muhuri tu. Ninatia muhuri tu. In the mighty name of Jesus. Kila roho ya giza, kila roho ya giza, I command you, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Toka ndani yake. Toka maisha yake. Maombi haya yamejibiwa. Kukiwa na mtu wa kuomba, yuko Mungu ajibuye. It is done in Jesus' mighty name. Namuita kutoka pembezoni mwa nchi arudi kwenye maisha yako. Ninamuita kutoka pembezoni mwa nchi, pembezoni mwa nchi, magharibi mwa nchi, arudi kwenye maisha yako, arudi kwenye maisha yako. Jesus mighty. From today you are not alone. From today you are not alone.
Kuanzia leo hauko peke yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sogea mbele hatua moja. Yes. Funga macho yako. Inua mkono juu. Huu wa kushoto. Okay. In Jesus' mighty name.
Kwa jina lenye uwezo la Yesu.
Any evil spirit working upon your life,
Nyinyi roho chafu mnaofanya kazi kwenye maisha yako, ninawaamuru muondoke sasa hivi.
I order you to leave now. In 4, in 4, in 4, 3, 2, 1.
Before, kabla
Out! Out!
nje, toka.
Out! Every powers working behind your back.
Kila nguvu inayofanya kazi nyuma yake,
Out!
toka, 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 toka,
Out! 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 Mipango ya Mungu haitaharibiwa tena. Haitaharibiwa tena in the mighty name of Jesus.
kwa jina lenye uwezo la Yesu,
Naomba nikushike mkono wako. Pokea moyo mpya kwa jina la Yesu. Pokea moyo mpya kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
kwa jina lenye uwezo la Yesu,
These are answered prayers. Haya ni majibu yaliyojibiwa, ni maombi yaliyojibiwa kwa jina la Yesu. Haya ni maombi yaliyojibiwa in the mighty name of Jesus.
kwa jina lenye uwezo la Yesu, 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 kwa jina lenye uwezo la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Imekuwa kwa jina lenye uwezo la Yesu.
Some things are happening right now. Wale wanaohusika na ushuhuda waanze ku move around. It is happening right now.
Inatokea sasa hivi
In the mighty name of Jesus.
kwa jina lenye uwezo la Yesu, kwa jina lenye uwezo la Yesu, kwa jina lenye uwezo.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. They will be able to stand.
Walikuwa hawawezi kusimama,
No, they won't be able to stand
hawataweza kusimama kwa sababu ya kitu kinachotokea.
because of what is happening. So the ones who are in charge of testimonies,
Kwa hiyo kwa wale ambao wanahusika na kuandika ushuhuda,
move around
mtembee sasa kwa jina lenye uwezo la Yesu.
in Jesus' mighty name. Stand in the name of Jesus. Stand. Ninaondoa matatizo yake yote, magonjwa yake yote kwa mamlaka ya jina lipitalo majina yote, jina la Yesu.